Urugine ishu inaitwa maeneo, kumiliki eneo, lakini tuna eneo ambalo likuwepo linaitwa Alko, linaitwa Alko. Eneo hili tulikaa kabisa na mkuu wa wilaya ambaye siwezi kumtaja, sio Njewere, hapana, asante, nimetaja tu. Eneo lile tunaliona, tunahangaika, tunaibiwa sisi watu wa Urugine, ni nafasi yetu kabisa. Eneo la kwetu lile pale lile, sasa hivi limekaa, wanagawiwa watu wengine, halafu lingine tuna kamtambo kengine kanaitwa halo, nani halo, nini haloteli tayari imeonekana, sisi hatunayo, lakini vile vile nikiongea maneno haya, haloteli ile ipo kwenye kijiji cha wapi? Tunaomba utusaidie, eh? Sio Magungu, tunaomba utusaidie, angalia na mipaka vile vile. Jamani, nikiongea haya sio naongea kama nakuletea kesi, wala sio mtendaji. Vitu vingine tusaidieni jamani. Mkuu wa wilaya mwingine hapa akasema nawapa siku 3 eneo la Alkuli ile. Jamani, watu wananufaika tu. Sisi tuna watu wanaohangaika kukodi mgunda 40,000 eka, 40,000 eka. Sasa maeneo yale pale yamejaa tu, hayana sababu. Tuwaombeni. Nikiongea haya sio kama nachochea, ni kwamba mkuu wa wilaya tusaidie hilo. Lingine nikusaidie jambo, karibu kwetu hapa ndio Urugine.
Uya Mwesongo ni mkazi wa kijiji cha Urugine, kitongoji cha Mdunku. Nilikuwa naomba kwanza nirudi kwenye mada yule aliyekuwa amezungumza. Mimi shamba la Alko nimenyang'anywa pale, hata fidia yote sikupata, na sasa hivi nina watoto karibuni 200. Mkuu wa mkoa alikuja hapa akasema swala hili lifanyiwe kazi, na mpaka kuanzia mkuu wa mkoa alipokuwa ametoka hapa hatujapata jibu. Je, mkuu wa wilaya utatusaidiaje hilo?
Na naitwa Malogo Mbaigwa Musongo, mkazi wa kijiji cha Rugine, ni mwanzilishi kabisa. Kero kubwa sana ni eneo la Alko. Tumenyang'anywa ile eneo bila fidia. Wakakaa serikali ya kijiji wakasema michango ya kijiji ya sekondari zahanati wao wanachangia, hata shilingi hawajachangia. Tukutana mheshimiwa mbunge pale Kadaoni atakuja akasema nitakuja kwa mguu nitembee nikaangalie. Mpaka leo wanatokea watu wa makao. Watoto wanapata shule ya sekondari hana eneo la kulima. Shule ya msingi hana eneo la kulima. Wanafaidika watu wa wilaya ya Kongwa. Kwa hiyo kitendo kinanikera sana. Watoto wanahangaika sana shamba Alko tu. Liko eneo la Lugine na Magungu. Wanatoka watu wa wilaya ya Kongwa. Je, ni halali mkuu wa wilaya?
Eneo ya chama cha ushirika, si ndio? Sema eneo ya chama cha ushirika. Sasa mimi sitaki kutoa maagizo kwa chama cha ushirika, isipokuwa hili mlioniambia mimi nimelichukua, nitawaita. Mimi nawafahamu, sio kwamba siwafahamu, nawafahamu, nitawaita na wao niwasikie upande wao. Tumeelewana vizuri? Hili lina pande mbili, lina upande wa kwenu, lakini lina upande wa ACU. Kwa hiyo nitawaita niwasikilize, lakini sizungumzii kwamba hii inawapa yani uhalali wa moja kwa moja kwamba tupewe eneo la hapa. Haya ni maeneo ya vyama vya ushirika, kuna miongozo inayosimamia vyama vya ushirika ambayo mimi siwezi kusimama hapa nikaanza kutengua lile eneo. Chama cha ushirika kiko kwa mujibu wa sheria, isipokuwa kile chenu mimi kama mimi nimekisikia. Tumeelewana wananchi?
Ni mwenyekiti wa bodi wa chama kikuu cha mkoa wa Arusha, ACU Limited.
Ambaye jina lako ni?
Jina langu naitwa Shadrack Aseri Isanja. Unanipata eh? Nachosema Hilo swali nitajibu nikiwa ofisini.
Ndio. Aha.
Kwa sababu mpaka niangalie kwenye kumbukumbu.
Aha, lakini kwa ujumla hayo madai ya hao wananchi unasema ni ya uongo.
Haya na ukweli.
Hayana ukweli.
Na ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba hilo shamba ni la chama kikuu cha ushirika cha mkoa.
Ndio.
Ndio bwana.
Nyinyi mlilipataje?
Tulipataje? Tunauliza hilo swali kwamba tumepataje?
Ndio.
Tumepata kupitia serikali kwa sababu tunayo letter of offer.
Ndio. Na najua kwamba haya mashamba yako vijijini, labda kuna namna ambavyo mliweza kukolabo na vijiji wakaamua kuwapa documents, muhtasari ya vijiji kwamba nyinyi tunawapa, yani kwa maana mlipewa kwa utaratibu huo na hivyo vijiji.
Nilichokuambia, serikali imetupa letter of offer. Serikali haiwezi katoa letter of offer bila kujiridhisha.
Ndio.
Bwana.
Mimi nikushukuru sana kiongozi.
Asante sana bwana.
Aya.
Kwenye eneo hilo hilo, maanake mnazungumzia maeneo ya kulima. Mimi niwaambieni, ardhi haiongezeki na haitakaa ikaongezeka, itabaki hivi hivi. Wanaoongezeka ni watu tu, lakini sio ardhi. Katika swala la kilimo, kwa sababu ardhi haiongezeki, sisi tunapata watoto wengine wanakuwa na wanataka kulima tena, si ndio? Tunachotakiwa kwenda nacho sasa hivi ni kutumia mbinu za kisasa za kulima, sio kulima kwa jadi. Kulima kama hivi mnavyolima kwenye mashamba yenu haya tena ni ya karibu na nyumba, ambayo angekuwa ni mashamba bora. Najua nje ya nyumba lazima utengeneze pale pazuri zaidi, si ndio? Kama hali ya nje ya nyumba ndio hii, huko mashambani kuna hali gani? Kwa hiyo tunalima kilimo cha kienyeji mno. Wastani wa mapato hapa kwa gunia, kwa eka moja ni gunia ngapi? Eka moja mnapata kiasi gani? Haya, gunia moja au madebe, si ndio? Hapo umelima eka moja. Ukilima kitaalamu, afisa kilimo yuko hapa? Yuko wapi? Aje hapa.
Nilipata dharura nikaenda nyumbani hewani, nikarudi haraka.
Sasa toa maelezo.
Swali nililosikia ni kwamba wanalalamika wanapata kwa hektari kuna mavuno kidogo, lakini kuna changamoto nyingi katikati yake. Ya kwanza, hali ya hewa, kwa maana kwamba ni mvua. Ya pili ni hizi teknolojia tunazoelimisha kila siku kutumia na kuziadopt. Wanakuwa mbegu bora, matumizi sahihi ya viuatilifu pamoja na nyingine nyingi. Zote hizi ni changamoto zinazopelekea mavuno kidogo kwenye mashamba yao. Hata hivyo, tunaendelea kuwaelimisha, wanazidi kubadilika. Kwa mfano kwa